Jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sadaka hii ambayo imetolewa na mashabiki wa timu ya Yanga kwa habari ya kuwa sadaka ya kuteketeza ushindi wa timu ya Simba, ya kuteketeza nguvu ya wachezaji wa Simba, ya kuteketeza fahamu za mashabiki wa Simba. Siku ya leo ninasimama kinyume na uganga na uchawi unaofanywa na watu wa Simba ili kushinda mechi kwa nguvu ya uchawi. Siku ya leo ninavunja uchawi, ninateketeza uchawi, ninapasua ushirikina. Siku ya leo ninaweka wakfu wachezaji wa timu ya Yanga, ukawakumbatie, ukawaatamie chini ya mbawa zako. Ninatangaza ushindi kwa sadaka hii. Ninapiga macho ya wachezaji wa Simba kwa sadaka hii. Ninafunga fahamu za wachezaji wa Simba kwa sadaka hii. Ninaondoa umakini wa wachezaji wa Simba siku ya leo. Mungu kadhibitike, maana sadaka hizi zimetolewa ikawe ushuhuda, ili bendera ya timu ya Yanga ikaendelea kupepea kama jinsi Mungu wa mbingu nilivyokuomba juzi pamoja na jana, nikatangaza ukuu mbele za watu pale stendi. Bwana majeshi, ukathibitike, ukasikie machozi ya mashabiki wa Yanga. Wameomba kushinda, wameomba kufanya vizuri. Kwa sadaka hii ninaweka wakfu timu ya Yanga, naweka wakfu wachezaji wote wa Yanga, mashabiki wa Yanga wakapate furaha kama jinsi bendera hii nilivyoinua juu, wakainuliwe kwenye mechi, wakainuliwe wakafanye vyema. Ninatangaza ushindi wa ushindi, natangaza ushindi wa kuinuliwa, wa kufanikiwa siku ya leo kwa sadaka hii. Bwana majeshi, ukaitazame sadaka hii imetolewa na mashabiki wa timu ya Yanga kutoka maeneo mbalimbali pamoja na nje ya nchi, na leo naweka wakfu wakafanye vyema. Mungu kanithibitishe ya kwamba mimi ni mtumishi wako na ya kwamba Bwana hakuna uganga wala uchawi ndani ya Yakobo, ndani ya Israeli. Mtumishi wa majeshi, ukanithibitishe ya kwamba mimi ni mchungaji wa taifa, mimi ni nabii kwenye nchi hii, katika jina lako Yesu Kristo. Bendera leo utapepea kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, ukapepee na kuthibitisha maneno ambayo nimeyanena toka juzi, jana na hata leo, ukapepee kwa jina la Yesu Kristo, amen.